Mtazamaji wa Trend TV bwana, leo niko hapa kwa ajili ya kuletea update hii hapa, na hii leo bwana inahusiana na kitu ambacho kimehappen hivi karibuni. Bwana huyu ni mwanadada anayefahamika kwa jina la Nandy. Nandy bwana, kuna vitu ambavyo vimehappen huko mtandaoni kama unavyoelewa kwamba sasa hivi kumekuwa na huu ushindani wa warembo kununua iPhone 17 baada ya kampuni ya Apple kutoa toleo jipya kabisa la iPhone hizo. Na hii Apple au iPhone 17 bwana imekuwa na muonekano wa tofauti kidogo. Yaani ukiiona iPhone 12 Pro Max, 13, 14, 15 zote zina macho matatu, lakini hii 17 imekuwa kidogo ina utofauti kutokana na the way ambavyo arrangement ya kamera pamoja na zile flashlights zilivyo nyuma inajitofautisha na haya matoleo mengine yote. Kwa hiyo ukiwa nayo inajulikana kwamba yani ukiishika tu inajulikana kwamba ile ni simu ya aina gani, kwamba ile ni 17, hii ni hizi nyingine ni itakuwa ni either 13 au 12 Pro Max au vipi. So watu wengi sana wameamua kununua hizi simu, hususan wadada wamefanya kama vile ni challenge kwao. Lakini pia vile vile ukiachana tu na mpangilio wa kamera jinsi ulivyo nyuma, hizi iPhone 17 bwana zimekuwa na utofauti kutokana na kwamba ukiangalia rangi, yani color option ambayo imetoka, kuna hii rangi ya orange ambayo imekuwa ni unique sana. iPhone hawajawahi kutoaga rangi za orange kwa simu zao kwa matoleo haya ya simu zao hizi za hivi karibuni kubwa, lakini hii this time around wameamua kutoa hizi za orange ambazo inaonekana wazi kabisa kwamba watu wametokea kuzipenda kutokana na kwamba zimekuwa zikiwatofautisha na wamiliki wengine wa iPhone.
I am curious, I wanna see the world.
Kutokana na sababu hizo basi, moja kwa moja wadau mbalimbali bwana wametokea kuzinunua hizi kwa spidi kweli kweli, akiwemo Nandy. Tunajua kabisa kwamba Nandy bwana mumewe yule Billnass ana duka la simu kabisa linaitwa Nengatronics pale Makumbusho jijini Dar es Salaam. Kwa hivyo basi Nandy amekuwa ni moja kwa moja kati ya miongoni mwa wadada wa kwanza kabisa kununua simu hizo za iPhone 17 Pro Max. So Nandy baada ya kununua bwana akaanza kuposti mtandaoni kulingisha, kuvimba au kuonyesha kwamba na yeye pia amemiliki simu toleo jipya kabisa la iPhone akiwa yuko dukani kwa mumewe pale Nengatronics. Sasa hapa kuna page bwana imekuja imeripoti wakiwa wameandika kwamba bwana demu wa kwanza kabisa Mtanzania kuwa na iPhone 17 Pro Max. Umeona bwana, yani msanii wa kwanza kabisa anayemiliki iPhone 17 Pro Max. Hapo watu wakiwa wamemposti Nandy katika baadhi ya page huko mitandaoni tokea siku ya jana.
When I'm with you, that's how I.
Peji nyingine wamekuja pia hapo wakaandika kwamba bwana, kupitia kwenye moja kati ya video iliyomuonyesha mwanadada Nandy ikiwa mtandaoni huko Instagram ikiwa inamuonyesha mwanamuziki huyo akiwa ameshikilia iPhone 17 ambayo ni toleo jipya kabisa la mwaka huu hapa 2025 kutoka katika kampuni ya utengenezaji wa simu za Apple. Ukiachana na hiyo pia vile vile kuna hii page nyingine hapa alivyopostiwa Nandy akiwa ameshika simu hiyo mpya kabisa iPhone 17 Pro Max. Kuna mtu aliandika kwamba demu wa kwanza kabisa Mtanzania kuwa na iPhone 17 Pro Max. Billnass bwana hakupendezwa na hicho kitendo na moja kwa moja akaja kujibu pale kwamba he, huyo sio demu tafadhali, huyo ni mke wa mtu. Alafu akaweka Billnass akaweka emoji ya kucheka kwamba it's not that serious, lakini ujumbe umefika kwamba watu walioposti picha video za mkewe, yani Nandy akiwa ameshika hiyo simu na kuandika kwamba demu wa kwanza kabisa Tanzania kuwa na iPhone 17 Pro Max, ameenda kuwasahihisha kwamba wasiandike demu wa kwanza Tanzania kuwa na iPhone 17 Pro Max, bali waandike mke wa Nenga, kwani hilo neno hajapendezwa nalo la kuandikwa mkewe demu, kwani ni mke wa mtu.
Maybe the We are gonna run the night away. Now we are one, and like you.
Lakini pia ukiachana na hilo bwana, tunaona hapa peji nyingine hii hapa wamekuja na wenyewe pia wameripoti wakiwa wameandika kwamba bwana Nandy alichokifanya ni ujanja au ni ushamba. Watu wameibua mjadala huko kwamba kitendo cha Nandy kulingisha iPhone 17 Pro Max, watu wanauliza kwamba ni ujanja au ni ushamba. Watu hapa wamekuja kuweka maoni yao. Kuna mtu hapa amesema kwamba bwana ushamba unaingiaje hapo, hebu tafuteni hela, acheni makasiriko. Kuna mtu amesema kwamba bwana tafuta hela bosi wangu, hapo hamna ushamba wowote, bali kuto kutafuta hela au kutokuwa na hela ndo ushamba sasa.
We are gonna run the night.
Kuna mwingine huyu hapa amesema kwamba bwana mwenzio hapo anachokifanya ni kwamba anatangaza biashara, kwani mumewe ndiye anayeuza hizo simu hapa town.
I wanna take it up.
Kuna mtu mwingine amesema kwamba iwe ujanja iwe ushamba, lakini yeye alichokifanya ni kwamba amepromote biashara yake na mumewe.
Yes, I wanna see the world.
Lakini ukiachana na issue ya NANDY kuposti akiwa amenunua simu hizo, tunaona pia huko bwana mke wa GSM amenunua simu kama hizo. Yaani GSM bwana amenunulia ukoo wake wote iPhone 17 Pro Max. GSM mfanyabiashara maarufu kabisa hapa town, ni kwamba amenunulia ukoo mzima iPhone 17 Pro Max. Hii bwana imepostiwa na mkewe huko mitandaoni. Kwa mfano hapa kuna page amekuja ameandika kwamba bwana GSM amenunua iPhone 17 Pro Max 13, mke wake ameonyesha mtandaoni rasmi jana. Baada ya NANDY kuonyesha simu yake aliyonunuliwa na mumewe hiyo iPhone 17 Pro Max, mke wa GSM naye pia mke wa tajiri ameonyesha jeuri ya fedha kwa kuposti iPhone 17 13. Na mambo hayo.
Of myself.
Kuna mtu hapa amekuja ameandika kwamba bwana, kuna watu wana ukwasi kweli kweli, hizo ni iPhone 17 Pro Max zipo 13, GSM amezinunua, huenda ni kwa ajili ya familia yake na mke wake ameamua kuzionyesha kupitia ukurasa wake wa Instagram. Sorry, ukurasa wake wa Snapchat.
Now we are one, and like you.
Lakini ukiachana na mke wa GSM pia vile vile Aristote naye ameposti kupitia ukurasa wake wa Instagram na yeye pia akiwa amenunua iPhone 17 Pro Max na ameposti hapa, nataka umsikilize kwenye video yake.
iPhone 17 zimetoka, lakini ukiambia watu wanunue simu wanakuambia sijui tunasubiri baada ya mwezi, baada ya wiki 2 zitashuka bei. Hujawa na hela, huwezi kusubiri sidi na chana, hauwezi kusubiri simu zimetoka eti baada ya wiki, baada ya mwezi zitashuka bei.
Yeah.
Tafuta hela, manake benki account yako haijawa strong. Aristotle, check.
Yeah, kitu ng'ang'anya.
Yes, 1 terabyte. 1 terabyte. Kwa si wapiga mapicha. Alafu huwa sichukui simu moja, huwa nachukua mbili. Hii mwenyewe wife atafungua mwenyewe kwa muda wake. Huwa nachukua ya mama na ya kwangu. Pendeni wake zenu. 10 million ya Aristotle. Jamani kitu kiko sealed kabisa. 1 terabyte. Tafuteni hela muenjoy maisha. Simu hazifanani. Jamani.
Yeah, so hivyo ndivyo mambo yalivyo, na huyo alikuwa ni Aristote akiwa na yeye pia amejump in kwenye trend ya kununua simu za iPhone 17 hapa town. Ukiwa kama mdau bwana, hebu na wewe pia tuwekee maoni yako katika comment section, tutakuwa tukisoma na kureplay kila comment, na pia vile vile hakikisha una subscribe kwa ajili ya kupata update zaidi.